Haleluya. Karibu tena kwenye channel yetu hii. Kuna somo ambalo tunaenda nalo sasa hivi ni namna ya kujiondoa kwenye mnyororo wa familia, ukoo, kabila, pengine hata taifa. Tunakwenda kuchambua haya mambo kwa mapana kidogo ili uweze kuelewa namna gani utasaidika na somo hili. Basi tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 20 mstari wa 29 hadi 32. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Ni mfano ambao Yesu alikuwa anaelezea, watu walimuelezea Yesu mfano wa familia hii. Wakamwambia kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtoa yule mke akafa hana mtoto. Wote saba wakafa wasiache watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lugha ambayo alikuwa anamwambia Yesu kwa habari ya huyo mama na namna ambavyo nani baadaye atakuwa na uhalali na huyo mwanamke, lakini mimi siko huko, nataka tujifunze kwa habari ya familia hii. Walikuwa vijana saba, lakini vijana saba ambao wa kwanza akapita mahali bila kupata mtoto, akaja wa pili akapita bila kupata mtoto, akaja watatu, mpaka wote saba wakapita kwenye ile chain ambayo ilikuwa imewafunga wote pamoja katika jambo moja. Na si tu familia hii, tutakwenda kuangalia zaidi kwamba pia kila familia ina chain fulani ambayo wanapitia, lakini kwa ushahidi wa maandiko ambavyo tutachambua hapo, tutaangalia moja baada ya jingine. Mwisho utaelewa, utajikuja kujigundua kwamba wote hatujawa salama bado kwa sababu ya mahali tulikotokea, historia tuliyoibeba, damu tuliyoibeba imetusukumia mahali kwenye chain ambao wakati mwingine inakuwa ni ngumu hata namna ya kumtumikia Mungu. Lakini hata Mungu pia kuna mahali anasema katika kitabu cha Ezekieli, ningependa nisome Ezekieli sura ya 16. Kuna mahali Mungu anapaelezea pale, anazungumza na wale watu anashindwa kuwatumia vema kwa sababu ya ile damu ambayo ameibeba, walikuwa na mazingira fulani fulani ambayo Mungu akasema nataka kuwajulisha tabu yao iko katika kuzaliwa kwao. Nitasoma ni Ezekieli sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho iliyokuhurumia, ila lilikutendea lolote kwa jambo hilo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anazungumza hapo? Anazungumza kwa habari, anasema kitovu hakikukatwa. Anazungumza habari ya kitovu hakikukatwa. Hawa ni watu wazima anazungumza nao, lakini anazungumza kwamba kitovu chao hakikukatwa. Hiyo lugha lazima uelewe. Huwezi kufika miaka 5, 10, 20 ukawa nyingine katika ulimwengu wa roho. Mungu anamaanisha kwamba kuna kitovu cha nyama cha kawaida ambacho mama akizaliwa na mtoto anashikanishwa, lakini baada ya mtoto anapozaliwa wanakata kitovu, wanamtenganisha mtoto na mama. Lakini katika ulimwengu wa roho kile kitovu hakikatwi. Ni kama kunaendelea kuna mahusiano kati ya yule baba na mwana, mama na mwana, mpaka anaendelea kukua. Sasa kile alichokibeba mtoto, mara nyingi tunasema amebeba tabia kutoka kwa baba, amebeba vitu kutoka kwa mama. Ni mchanganyiko, ni product ambayo imepatikana kutoka kwa baba na mama. Kwa vile vyovyote ambavyo ulivyo, hata wewe kuna vitu umebeba upande wa mama, kuna vitu umebeba upande wa baba. Sasa hivyo vitu ulivyovibeba vinakuwa na madhara makubwa sana katika mambo ya ulimwengu wa roho, namna hata Mungu akitaka kutumia vina kawaida ya kukinzana na mambo ya rohoni, mambo ya utakatifu, mambo ya utumishi, mambo ya kumcha Mungu, vinakuwa na ukinzani. Kwa hiyo huwezi kuendelea vema kama bado hujashughulikia namna ya kujiondoa kwenye minyororo. Tutakuwa na ushahidi wa watu ambao watumishi wa Mungu ambao walitumika na Mungu vizuri, lakini baadaye walijikuta nao ile chain inakuwa na nguvu ya kuwafuatilia na hata baadaye ikawaletea madhara makubwa sana. Ningependa nianze na huu mfano ambao Yesu aliletewa hapa, akaelezewa habari ya familia hii. Vijana saba, angalia, wa kwanza akapita mahali na huyu akapita mahali, wa pili, wa tatu, mpaka saba, wote Biblia inakiri kwamba hawakupata mtoto. Lakini tuache hao, tuchukue mfano wa kizazi kingine. Kuna mtu pia anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ukiangalia alikuwa na chain fulani ambayo tukaiona kwa Isaka, tunakuja kuiona mpaka kwa Yakobo.
Ni nini hilo? Labda tuzungumzie kwenye eneo la utasa, kwamba tunamwona Ibrahimu akaoa mwanamke ambaye ni tasa, lakini tunakuja kumuona pia Isaka naye anakuja kuoa mwanamke ambaye ni tasa. Tunakuja kumuona pia Yakobo naye anakuja kumpenda mwanamke aliyempenda kabisa, choice yake alikuwa ni yule Raheli ambaye naye Biblia inakiri kwamba alikuwa ni tasa. Kwa hiyo nakuta kuna chain ambayo baba alikuwa nayo, akaja kwa mtoto, akaja kwa mtoto mpaka mjukuu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo hatuwezi kuyakwepa. Ni mazingira ambayo wakati mwingine shetani anataka kulazimisha upite mahali babako alipita. Tunaona wengi sana, hata nijitolee mfano mimi kwenye maisha yetu pale kwenye familia yangu. Mimi nimezaliwa nimekuta baba ana mama yetu ambaye ni mke wake, lakini ana mtoto aliyezaa kabla ya ndoa. Lakini nikajikuta mimi pia katika mazingira hayo. Nimezaa mtoto kabla ya ndoa. Nimeenda mpaka mdogo wangu naye wa mwisho, tuko wawili kwetu, naye akazaa mtoto kabla ya ndoa. Unakuta ni kama kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa, ni vitu ambavyo vinafuatilia hata kama huvitaki, lakini hata ungesema sikutaki sikutaki, ni vitu ambavyo vinakusukuma, utajikuta umeingia kwenye chain ambayo wewe pengine hukuitarajia. Lakini mazingira hayo. Lakini pia nina mfano michache hata kwetu sisi, baba yetu alikuwa anakunywa pombe, lakini kuna familia pale kwetu pia wengine baba yao hajawahi kunywa pombe. Nilipofuatilia nikakuta baba yetu sisi alikunywa pombe, watoto tukajikuta tunakunywa pombe. Wote wawili tulifuata baba yetu. Hata ukiuliza mimi tarehe gani nilijifunza mambo ya pombe sijui, lakini automatically nikajikuta nakunywa pombe. Lakini kuna familia ambayo baba yao hakunywa pombe, unakuta na mtoto naye akunywa pombe, kizazi chao chote hajawahi kupitia mambo ya pombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni uhalisia kwenye maisha yetu. Lakini leo kwa nini nimekuja na hili somo? Nimekuja na hili somo namna ambavyo tujue kushughulikia hizi chain. Ukiona kuna mahali historia na kusukuma uishi vile mama alivyoishi, uishi vile baba alivyoishi, ukutana na mazingira yale magumu. Maana pia wakati mwingine mpaka kwenye mambo ya uchumi utakuja kuelewa kwamba kumbe kama baba aliwahi kuwa na maisha fulani fulani, hata kindoa, vile vile ambavyo baba aliishi maisha ya anasa, pengine leo utajikuta huko kwenye maisha yale ya anasa. Kama ndoa ya baba haikuwa imara, unajikuta na mtoto yuko kwenye mazingira ya kutokuwa na imara. Vile vile unasukuma na wewe kwenye mazingira yale yale. Sasa ifike mahali kama wewe mtumishi wa Mungu ambaye pengine unasikia somo hili, ufike mahali useme hapana. Na hiyo hapana haitakuwa hapana tu ya wewe kwa sababu umesema hapana, unahitaji usaidizi wa kimungu zaidi ili uweze kuchomoka kwenye mazingira hayo, kwa sababu sio mambo madogo, sio mambo mepesi. Ikiwa Mungu anasikitika kule kwenye Ezekieli, anasema anatamani kutumia Yerusalemu, anatamani kuwatumia watumishi wake, lakini anashindwa kwa sababu ya kitu kinaitwa asili aliyoibeba. Ile asili ambayo mtu ameibeba inamtaabisha kiasi cha kwamba Mungu anashindwa kuwatumia. Pengine ungekuwa mtumishi mkubwa sana, lakini kwa sababu ya ile damu iliyoibeba, ile desturi na asili iliyoibeba ya kwenu inazuia namna ya kupokea maono, namna ya kutumiwa na Mungu inakuzuia. Kwa umebaki ni mtu ambaye una hengi hapo. Leo unafanya vizuri, kesho unaharibu. Leo unafanya vizuri, kesho unaharibu. Kumbe unahitaji ukombolewa utoke kwenye mazingira yale ambayo yanakutabisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakwenda pia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo kidogo huko, tusome kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Nitasoma kitabu cha Hesabu, Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Kitabu cha Hesabu. Unaenda kuangalia haya mambo, utashangaa vile ambavyo mambo haya yanatesa jamii yetu, yanatutesa hata sisi, namna ambavyo tunashindwa kutembea na Mungu vema. Nitasoma, anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu katika watu, wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Leo nazungumza hapa kwa sababu ni kama lugha nyepesi, nasema hawa Waisraeli, anasema wakazini na hawa wa Moabu. Lakini ukisikia neno Moabu inaturudisha kule nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo. Moabu ni kabila ambalo limepatikana baada ya baba kulala na watoto wake. Watoto wamezini na baba, akapatikana mtoto anaitwa Moabu. Kwa hawa watoto akapatikana kwenye kabila la huyo baba. Lutu alipotoka Sodoma na Gomora akalala na mabinti zake wawili. Mmoja akapata mtoto ambaye yule mtoto akatengeneza taifa linaloitwa Moabu, na wa pili alipolala na baba yake akapata mtoto wanaitwa Waamon. Lakini ukiangalia hizo ni kabila kubwa sana ambazo zilikuwepo duniani. Zilikuwepo kwa sababu ni Chanzo chao ni ile zinaa.